Nimepambana kadri ya uwezo wangu, hatimaye nimepata njia sisi kutoka hapa. Sasa basi, mnapaswa kunisikiliza mimi. Nitachagua nani ataanza na ni nani atafuatia.
Ewa, wewe ni shujaa wetu.
Karibu kijana.
Asante.
Una shida gani kijana?
Mimi na wenzangu tupo kwenye matatizo. Nilikuwa naomba msaada wako.
Unajua mimi nani?
Hapana, sijui chochote.
Unahitaji nikusaidieje?
Naomba unisaidie kujua njia ya kutoka pale kwenye ile jumba ambalo tumefungwa. Namaanisha tutoke tukiwa salama.
Kilichowaponza ni kulazimisha kuingia katika eneo ambalo lilishapigwa marufuku. Mkakata kamba na kuingia kwa nguvu.
Lakini mimi niliwazuia, hawakutaka kunielewa.
Atoe pia na makosa yako. Unajua umepewa uwezo wa kuona matukio ya mbele, lakini umeshindwa kutumia uwezo wako kuwasaidia wenzako.
Sasa mimi naogopa kwa sababu mpaka sasa hivi hapo wananiita mimi ni mchawi. Sasa kama nikiendelea kuwafunulia matukio ya mbele, watazidi kuniona mimi ndio sababu.
Unaogopa? Basi endelea kuogopa hivyo hivyo. Mtaendelea kufa mpaka pale mpango uliopangwa utimie.
Kwani kuna mpango gani uliopangwa?
Utakuja kujua baadaye. Ila kwa sasa utaendelea kuhesabu wenzako wakipukutika. Na hivi sasa ninavyokuambia, kuna mmoja anakufa.
Vipi, kuna nini kinaendelea?
Kuna mwenzetu anakufa leo.
Eh? Umesema kuna mtu anakufa?
Samahani. Ni mawazo tu.
Ni ndoto au mawazo?
Ni ndoto.
Mungu, naomba tunusuru na hili janga.
Wewe na wewe. Yes. Maelekezo nimeshatoa. Hakikisha unapoanza kutoka hapa hutakiwi kupiga kelele. Na unapokuwa unatembea kuwa makini.
Hutakiwi kukanyaga kitu chochote chenye kusababisha kelele. Haya, njia nyeupe. Twendeni. Ah. Nendeni. Nenda.
Oya, una uhakika tutatoka?
Wewe tulia. Najua ninachokifanya.
Tatizo ni moja tu. Benli hataki kunisikiliza. Anachokifanya yeye ni kuwapotosha watu kutoka humu ndani kwa njia ambazo hana uhakika nazo.
Yule ni kijana mwenzio. Kwa nini usijaribu kumuita pembeni ukaongea naye, huenda akakuelewa?
Yule hawezi kuongea na mimi na wala hawezi kunisikiliza.
Basi mimi nilikuwa naomba uniruhusu niweze kwenda kujaribu kuongea naye.
Una uhakika kwamba atakuelewa?
Yule ni kakaangu. Naamini atanielewa.
Subiri kwanza, usiende. Hepi,
Be,
ni kweli Benli ni kaka yako?
mimi yule ni kama ndugu yangu tu.
Mimi ninachokuomba usikurupuke, maana unaweza ukafanya hivyo alafu mwisho wa siku tukaja kujilaumu.
Mimi naonekana ni muongo na yani sina lolote. Sasa siwezi kukubali. Ngoja nikuoneshe.
Hey, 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 hey. Usifanye. Hey, hey, Ben, Ben.
Vipi? Kuna nini? Nimepata njia ya kutoka hapa. Ile namba iliyonipigia siku ile amepiga tena.
Wewe mpumbavu, umetudanganya sisi ili tukafe, si ndio? Sasa ni bora nawe nikupoteze.
Mimi nimefanya nini?